Usije ukaingia katika mtego wa baadhi ya Wakristo walioingiziwa mawazo ya kwamba tuteseke duniani tutakwenda kupokea taji ya uzima mbinguni. Na kwa hiyo kuna baadhi ya Wakristo wanaishi kwa taabu duniani, akiambiwa sisi ni wapitaji tu, hatuna mji udumuo hapa, bali twautafuta ule ujao. Kwa hiyo wewe teseka tu, halafu utapokea ijara yako mbinguni. Taji iko mbinguni. Nisikilize, hakuna sababu ya kusubiri kwenda kula nyama mbinguni, kwa sababu mbinguni hakuna nyama. Mbinguni hakuna perfume, hatuhitaji perfume mbinguni. Kwa hiyo mawazo ya kufikiria kwamba duniani ni mahali pa kuteseka ili uende mbinguni, na watu wana mistari ya Biblia inawaambia yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, sio yaliyo katika nchi. Msijisumbue kwa mambo yoyote. Sio kweli. Yesu Kristo amekuja duniani kutuokoa na kutupa maisha. Jana nilizungumza kwa kifupi kuhusiana na Shalom, ya kwamba Yesu Kristo alipokufa msalabani, katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 5 kinaeleza kifo chake kwa upana sana kuliko kinavyoelezwa kwenye Agano Jipya. Agano Jipya linaeleza tu akaenda msalabani akafa tangu saa 6 hadi saa 9 kulikuwa giza. Isaya anachimbua kinachotokea katika kifo cha Yesu. Anapochimbua kwenye mstari wa 5 wa sura ya 53 anasema alijeruhiwa kwa maovu yetu, alichubuliwa kwa makosa yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa maneno mengine, alipojeruhiwa kwa maovu yetu, dhambi zetu zilimjeruhi. Alipochubuliwa kwa makosa yetu, maovu yetu yalisababisha Yesu apigwe na kuumizwa. Hiyo ilihusu sisi kuokolewa. Anapokuja kipengele kinachosema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, anamaanisha kwamba adhabu ya shalom yetu ilikuwa juu yake. Na kama adhabu ya shalom yetu ilikuwa juu yake, maana yake adhabu ya mafanikio yetu, adhabu ya uzima wetu, adhabu ya uchumi wetu, adhabu ya maendeleo yetu ilikuwa kwenye kifo cha Yesu. Kwa nini Yesu afe duniani alafu sisi tukatae kile kilichomuua Yesu duniani? Kwa sababu moja ya vitu vimemuua Yesu duniani ni ili sisi tuishi kwa ushindi duniani na mafanikio. Kwa hiyo tafadhali, mtu wa Mungu, achana na mawazo ya kufikiria unakwenda kula mbinguni. Utakula duniani. In fact, unajua Yesu aliwahi kujibu hili swali. Kina Simoni Petro alimuuliza, Bwana, tumeacha vyote tumekufuata wewe. Jibu la Yesu alikuwa kuambia kwamba subirini mtaenda kupata mbinguni. Alisema mtapata maradufu hapa. Na hiyo maradufu akawaambia, okay, pamoja na maradufu mtakachokipata kuna udhia pia mtapata. Na baadaye kwenye ufalme wa mbinguni mtaketi kuhukumu. Kwa nini baadhi ya wafundishaji wanakataa hii maradufu ya duniani? Ndio maana unaona sisi Wakristo tunabaki kuwa wanyonge, kwa sababu sisi tunahangaika twende mbinguni. Ndio maana kuna Wakristo ambao wanafikiria kisha hudhuria semina ya kuomba, akimaliza kuomba anaenda kulala, nimeomba mimi, nimeshaenda kwenye semina. Ukitoka semina nenda shamba katuletee ugali tule. Halo? Ndio. Kwa hiyo Biblia inasema katika Ufunuo wa Yohana 5:8-10, alipokifungua kitabu kile, wale wenye uhai wanne wakasema, unastahili wewe kuzivunja muhuri za kitabu hiki, kwa sababu ulichinjwa, na ulipochinjwa ulijinunulia kutoka kila taifa na kabila na lugha na jamaa watu ambao uliwafanya kuwa wafalme na makuhani. Alafu Biblia inasema wako juu ya nchi wanamiliki, hawako ardhini, hawako mbinguni, wako juu ya nchi, wanatembea wakiwa wanamiliki. Na kigezo chake ni nini? Umenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, uwe juu ya nchi umiliki. Kwa hiyo Biblia inaonyesha hii dhana hapo. Kwa hiyo hii dhana inatuondolea sisi mawingu huku kichwani na maukungu ya kufikiri kwamba sisi tuko duniani tuteseke tukale nyama mbinguni. Sio kweli. Lakini la pili, Wakristo wanatakiwa wafanikiwe katika yale wayatendayo. Zaburi 1:1-3 inazungumza neno gumu sana. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kwa hiyo Biblia inatutaka sisi tuyafanyayo yafanikiwe. Kwa nini? Tumesimama katika haki, hatujamkosea Mungu. Ni kweli ni wanadamu sisi, ni wanyonge ndugu zangu, hakuna bingwa, hakuna anayeweza kusema yeye hana shida. Shida tunazo, lakini pamoja na udhaifu huu Mungu anatutegemea sisi tuwe washindi, tufanikiwe. Kule Ujerumani miaka ya nyuma ya karne ya 16, 15, wakati ule wa matengenezo makali, kuna mtu alikuwa anaitwa Calvini. Alitengeneza matengenezo ya kanisa sambamba na Martin Luther nyakati zile. Calvin alianzisha kanisa linaitwa Wakalvini. Hakuanzisha ile, waliomfuata waliitwa Wakalvini. Wakalvini waliamini ya kwamba Wakristo wamebashiriwa baraka na mafanikio, wakitumia kitabu cha Waefeso 1:1-3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo Wakalvini waliamini ukishaitwa Mkristo, ukishamkubali Yesu tu na kubatizwa, automatically unaingia katika kundi ambalo wao wamebashiriwa kufanikiwa. Kwa hiyo Wakalvini walikuwa na kanuni, wanakuja kukuuliza, ndugu, tuonyeshe nini shamba lako. Oh, unajua mwaka huu, ambia we unatutia aibu. Sisi Biblia imetubashiria ni watu waliofanikiwa, we hujafanikiwa, hujatuonyesha, usituletee aibu. Wanazunguka, wanarudi tena, ukiwadanganya tena, wewe unajua, wanakwambia tunakupa muda. Ukigoma, Wakalvini waliamua kwa taratibu kabisa. Ukigoma, ukionekana ufanikiwe, maisha yako wewe ni hohehahe, alafu unasema wewe ni Mkristo na wao wanaamini Mkristo amebashiriwa, amekuwa predestined kuwa na mafanikio, wanakucharaza mbele ya mkeo na watoto bakora. Charaza mbele ya mkeo na watoto bakora, alafu uone watakaporudi tena kama utakubali kuendelea kubaki vile vile. Kwa sababu gani? Waliamini Wakristo wamebashiriwa baraka. Hiyo concept ikikuingia kichwani, hulali hunyu, unataka ile baraka uione. Lakini kwa sababu Wakristo wengine hatufikirii kwamba sisi tunatazamaje na Biblia, mtu anaamua kukaa tu kizembezembe tu, hataki kufanya kazi, hataki kupambana, anaomba tu, anafikiri akishanena kwa lugha inatosha. Sio kweli. Kibiblia sisi tunatakiwa tuonyeshe, utokee useme mimi namjua Yesu, huku naenda mbinguni, huku shamba langu lina migomba mizuri, huku angalia ng'ombe wangu mzuri. Walikuwa wanatazama mpaka mbwa. Wakija kwako wakikuta mbwa amekonda ni ugomvi. Kwa nini mbwa wako amekonda? Unatutia aibu, mbwa wako wa mtoto wa Mungu hawezi kuwa hivi. Bwana asifiwe. Kwa mitazamo ya kibiblia. Kwa hiyo Biblia inatuona hivyo. Lakini ni lazima tujue kibiblia, shetani hataki Wakristo wamiliki na kutawala. Hataki shetani. Kwa nini? Kwa sababu umemkataa. Na hii tumeisema jana kwa nguvu sana. Umekiri wewe unamkataa shetani, hawezi kukupenda. Ndivyo ambavyo Yesu alikataa na shetani hakumpa. Sasa kwa sababu hiyo tunahitaji tujue kumiliki na kutawala ni vita kubwa kwetu sisi. Uchumi kwetu sisi ni vita. Na ndio maana kuna Wakristo wanaamua ku give up, wana surrender kwa sababu ni vita. Mtu anasema basi bwana afadhali nijiachie. Hakuna cha kujiachia. Usiachie vita. Na mimi nampenda mwimba Zaburi 23. Unajua Zaburi ya 23 ina neno gumu sana, inasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu anapokuandalia mafanikio na meza, hakufichifichi mbele ya adui. Maana yake ni kwamba uadui hauondoki, na Mungu yeye haimsumbui uadui uliopo, Mungu hamsumbui watesi waliopo, anaandaa meza hapo hapo. Biblia inajua umiliki na kutawala kwetu sisi ni vita. Sasa kwa sababu hiyo, kwa sababu kumiliki na kutawala ni vita, hapo ndipo dhana ya kutamalaki inakuja.
Kumbuka, unatakiwa umiliki, ni haki yako kumiliki. Umebashiriwa kufanikiwa, umebashiriwa kuwa mtu mwenye maendeleo. Ibilisi hataki, uadui umetokea, vita ni kali. Tufanyeje? Hilo jibu la tufanyeje ndio linalokufikisha wewe katika kutamalaki sasa. Sasa kwa hiyo ni muhimu kuelewa swala la kutamalaki ili kumiliki na kutawala. Sasa leo nataka tukatazame kutamalaki, ili ukiomba uwe na mtazamo halisi wa kuombea maisha ya uchumi na mali zako. Kutamalaki. Kutamalaki kukoje? Twende katika Biblia tukatazame kutamalaki. Kutamalaki. Agizo la Mungu linasemaje juu ya kutamalaki? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa kwanza. Huyu anayesema hivi Mungu anamtuma Musa, anamwambiaje? Anamwambia hivi: tazama, Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako, haya panda itamalaki, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia, usiogope wala usifadhaike. Swali la kwanza linaanza haraka. Mungu anawaambia Waisraeli wakatamalaki nchi ambayo amewaambia waende. Ni nini kinawaambia wasiogope? Kwa nini wanaambiwa wasiogope kwenda kutamalaki? Mara moja unaanza kugundua kutamalaki sio swala la kawaida. Kwa nini linatakiwa watu wasiwe na hofu kwenye kutamalaki? Kuna haja gani ya kuwa na hofu wakati umewekewa nchi? Si nchi imewekwa? Kama nchi imewekwa, tuingia katika nchi ya ahadi, unaogopa nini kuingia? Unaogopa panya? Unaogopa paka? Unaogopa simba? Kwa nini? Kwa sababu Kutoka 13:5, sikia kutamalaki inakuja. Kumbuka Mungu amemwambia hivi, nimeiweka nchi mbele yako, kaitamalaki. Nenda kaitamalaki hiyo nchi, lakini usiogope. Kwa nini wanaambiwa usiogope? Jibu liko hapa nyuma kidogo kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 13. Kitabu cha Kutoka sura ya 13 kuna kitu kinaelezwa kinachosababisha kwa nini Israeli wasiogope. Mstari wa 5 unasema hivi, Kutoka 13:5, itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi, sikiliza hiyo nchi, itakuwa hapo Bwana atakapowaleta mpaka nchi ya Wakanaani na Wahiti na Waamori na Wahivi na Wayebusi, nchi hiyo aliyowaapia baba zako kwamba atakupa wewe, ni nchi imiminikayo maziwa na asali. Ndipo mtakapoushika utumishi huu katika mwezi huu. Sikia, kumbe nchi ya ahadi walioambiwa waende wakaitamalaki, iliyojaa maziwa na asali, sio nchi tupu. Ni nchi yenye Wahivi, Wahiti, Waamori, Wakanaani wako kule. Alafu wanaambiwa pandeni, nendeni kwenye hiyo nchi. Ndio maana neno linalotumika nendeni mkatamalaki, sio nendeni mkaingie, nendeni mkatamalaki. The same applied na wewe. Unaenda sokoni kufanya biashara. Soko unaloliendea wewe sio wa kwanza kuleta bidhaa za chakula. Soko unaloliendea wewe sio wa kwanza kuleta nguo kutoka China. Kuna wengine wanafanya hivyo hivyo. Unaambiwa ingia kwenye hilo soko, katamalaki. Inaingia, eh? Unanielewa ninachozungumza, eh? Sio tu kwamba nenda sokoni utakuta hakuna mtu anayeuza chochote. Zamani unaweza kupata hiyo kitu. Siku hizi dunia ni ya mtandao. Siku ya kwanza tu ukipeleka maandazi yaliyotiwa binzari, wanayapiga picha, wanatafuta binzari nao wanatia. Tapambania huko huko mbele kwenye maandazi yenye binzari. Ndio hiki sasa. Nchi wanayoendea haikuwa wazi. Kumbuka, unajua katika kitabu cha Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13 Mungu alimwambia Ibrahimu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakwenda katika nchi isiyo yao kwa muda wa miaka 400.
Hiyo ilitabiriwa, na automatically ukisikia hivyo unajua ni utumwa wa Misri. Na Mungu anasema baada ya ile miaka 400 nitawatoa, watarudi katika nchi yao wakiwa na mali mengi. Sasa brother and sister, sikiliza. Hawa watu wameondoka katika nchi kwa muda wa miaka 430. Nchi yenye maziwa na asali, nani ataiacha wazi? Nani ataacha kwenda kwenye hiyo nchi? By the way, we nchi ushaambiwa ina maziwa na asali, alafu haina watu miaka 430. Kwa nini wasiende? Kwa hiyo hawa Wahivi, Wahiti, sijui Waperizi wameshaingia kule kwa sababu miaka 400, na wao walizania ndio kwao, kwa sababu hata waliozaliwa kule wamekuta nchi ni ya kwao. Sasa ndio maana Waisraeli wanaambiwa nendeni mkatamalaki. Kwa hiyo walipokwenda kutamalaki walifanya nini? Soma kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 25. Kitabu cha Nehemia sura ya 9 mstari wa 25. Katika kitabu cha Nehemia, Ezra katika sura hii ya 9 anafanya maombi. Maombi ya Ezra yanakwenda, anafika kwenye kipengele cha mstari wa 25. Akifika mstari wa 25 katika maombi yake Ezra anasema hivi, sikiliza au soma. Anasema hivi: wakaitwaa miji yenye boma na nchi yenye neema, wakazitamalaki. Neno lile, si mnakumbuka waliambiwa wakatamalaki, eh? Sikiliza neno, wakaitwaa miji yenye boma na nchi yenye neema, wakazitamalaki nyumba zilizojaa vitu vyema, birika zilizochimbwa, mizabibu na mizeituni na miti mingi yenye matunda. Hivyo wakala, wakashiba, wakanenepa, wakajifurahisha katika wema wako mwingi, wema wako mwingi. Sikiliza, Biblia inasema walikwenda kwenye ile nchi, wakakuta kuna nyumba, wakakuta kuna mashamba, wakakuta kuna vitu vya dhahabu vya thamani, wakatwaa, wakatamalaki, wakatwaa. Sio kwamba walienda kulima mizabibu ili wapate anze kuwasema tunaanza kuchimba nchi, tunachimba visiki tulime. Walizikuta zabibu, walikuta nyumba, walivikuta vitu. Kazi yao ilikuwa ni kutwaa, wakatamalaki. Unaielewa? Na sasa dhana ya kutamalaki inaanza kuingia kichwani, eh? Kutamalaki ndugu yangu sio kitu kidogo. Kutamalaki ni vita. Kwa nini? Kutamalaki walifanya nini? Kama walikuta hizo wakazitamalaki. Kwa hiyo ili kuelewa maana ya kutamalaki katika Biblia, tunahitaji kuchunguza lugha ya asili ya dhana inayoitwa kutamalaki katika Agano la Kale na kutamalaki katika Agano Jipya. Tukishaelewa hizo dhana kwenye Biblia zilivyo, mtazamo wako utabadilika, kwa sababu wewe umetazamishwa kutamalaki ukafikiri ni kitu cha kawaida. Leo nataka nikurudishe kwenye Biblia uione kutamalaki kulivyo, uanze kuomba maombi ya kutamalaki, kwa sababu hujaomba bado maombi ya kutamalaki. Unatamka tu natamalaki, natamalaki, lakini maombi ya kutamalaki ukishajua ndio utajua kumbe huku ndio kutamalaki. Tuanze katika Agano la Kale. Katika Agano la Kale neno kutamalaki lililotafsiriwa Kiswahili linaleta maneno mawili. Neno la kwanza linaitwa malak na neno la pili linaitwa yarash. Malak na yarash. Twende mbele kidogo. Malak maana yake reign. Hii ina maana ya kufanyika mfalme. Kwa upana wake inamaanisha kuwa mtawala wa eneo husika, kama Biblia inavyoonyesha kwenye Zaburi 99:1, Bwana ametamalaki, hakuna aliye kama yeye. Bwana kutamalaki ipo katika kiwango cha kwamba Bwana ni mfalme. Maana ya kwanza sio nzito sana katika eneo la uchumi, ndiyo unatawala kama mfalme. Kwa hiyo ukiangalia Zaburi 99, Zaburi 93, Zaburi 96, 10, zote zinazungumzia juu ya Mungu kutamalaki kama mfalme. Hii ni maana moja ya kwanza. Sasa maana hii ni nyepesi inapofika kiwango cha uchumi. Maana hii iko na maana ndiyo, lakini ile ya pili ndio itakayokufanya ujue jinsi sasa ya kuombea uchumi. Neno la pili linalotumika Au tuseme kwa hiyo maana ya malaki, kutamalaki ni kutawala eneo na wewe kuwa mfalme au malikia wa eneo husika, kwamba wewe ndiye unayetoa amri na kuamua nini kifanyike katika eneo hilo. Hii sihitaji sana kuingia ndani kwa sababu nataka ile maana ya pili ndio ya uchumi. Maana ya pili ile ya yarashi. Sema yarashi. Naomba nirudie tena kusema yarashi. Kwa nini nataka useme hili neno? Nataka liingie kwenye kichwa chako. Hilo ndio lina maana kubwa ya kutamalaki sasa katika eneo la uchumi. Hii dhana ina maana ya kumuondoa mmiliki na kumiliki wewe, kunyang'anya eneo la mtu na kuliweka chini ya miliki yako, kutwaa kwa nguvu. Ndio neno yarash. Yarash. Ninakukuta una redio yako naichukua, hapo nimetamalaki. Nimekukuta una wateja wako traditional customers, na wabadilishia kwangu, hapo ndio nimefanya yarash, nimetamalaki. Kwa maneno mengine, unaanza kwanza kutamalaki, alafu ndio unamiliki. Utamiliki vipi kabla hujatamalaki? Ukianza kujua hii, maombi yanabadilika kabisa. Yaani maombi ya uchumi yanabadilika. Huwezi tena kuombaomba kirahisi rahisi, ni kila nikikanyaga nimetamalaki. No, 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 no. Unanyang'anya kwanza. Yarashi maana yake ni kunyang'anya, ni kutoa kwa nguvu. Ndio maana unaona sasa katika Nehemia 9:25 wanasema wakatwaa miji yenye boma na nchi yenye neema, wakazitamalaki, wakazinyang'anya nyumba zilizojaa vitu vyema, birika zilizochimbwa, mizabibu na mizeituni na miti mingi yenye matunda. Hivyo wakala, wakashiba, wakanenepa, wakajifurahisha, wakawaondoa wenye mali zao. I'm sorry, usije ukafikiri na kufundisha unyang'anyi. Na kufundisha sasa ujue kuombea uchumi kulivyo. Sasa unajua Wakristo wengi hawajui hii yarashi. Wao wamefundishwa tu ukipigwa shavu hili geuza hili la huku. Wao wamefundishwa tu kuambiwa Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Ni Wayahudi. Nisikilize, unajua lazima tuweke vitu kwenye mazingira, in context. Wayahudi hawa hawa waliambiwa na Musa, nyamazeni, ngoja muone ukuu wa Bwana. Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Ni hawa hawa Musa kwenye Kumbukumbu la Torati 1:21 anawaambia pandeni katika nchi kaitamalaki. Sio Wayahudi tofauti, ni wale wale. Mazingira ya Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya yalikuwepo, na mazingira ya pandeni katika nchi mkaitamalaki yalikuwepo. Kila kimoja kina sehemu yake. Don't, usichukue kitu chochote, usije ukachukua mistari ya Biblia ukafikiri inakaa tu hivyo kila mahali. Kuna mahali kwingine sio. Bwana atakupigania wewe na utanyamaza kimya, ina kazi yake, lakini yarashi ina kazi yake. Saidia kumwambia mwenzio, yarashi ina kazi yake. Sasa unaona Mkristo soko limebana kidogo tu, oh, wananifanyia fitina, naondoka. Wapi unakwenda? Hakuna kuondoka, ni yarashi. Unaenda wapi? Unajua wale wa upande wa pili wanafundishwa haya mambo. Wewe hujasikia wanavyoimba nyimbo zao? Umpati huyo, umpati huyo, utasota sana, umpati huyo. What does it mean? Anakwambia nimeweka miguu yangu, siondolewe. You never evict me here, uniondoi. Huyu anajua vita. Tutabanana hapa hapa. Those are the languages wanazofundishwa. Mama wa Kikristo amesikia tu mume wake simu imetokea sijui kuna nani nani, anasema yeye naenda kwetu. Unaenda wapi? Kwenu kufanya nini wewe? Pambania mumeo bwana. Mmepambana, mmejenga nyumba, mmepambana, mmenunua gari, mmepambana, mna watoto, mlianza mnalalia kitanda kimoja, sasa mna mansion, mna mavitanda mazuri, mna jumba zuri. Wewe unaanza kuondoka, unakwenda wapi? Una banana hapo hapo, hamna kuondoka. Unaenda wapi bwana wewe? Hakuna, ni yarashi bwana. Unakubalije mtu mwingine achukue? Yaani wewe uhangaike alafu mtu mwingine aje ale tu kirahisi rahisi hivi? Yaani laiti wa Kristo wangefundishwa hii.
Wasingekubali kuachia vitu kirahisi. Unakimbia unaenda wapi? Oh, mimi tangu nimepewa ualimu mkuu hii eneo, walimu wananichimba chimba sana. Lazima wakuchimbe, ni vita ya kumiliki. Wanataka waingie kwa sababu ni kuondoka wewe. Niliwafundisha asubuhi. Asubuhi niliwafundisha wenzenu pembe. Unajua mwimba Zaburi anasemaje katika Zaburi 75:10? Pembe zote za wasio haki nitazikata ili pembe za wenye haki zifanye nini? Ziinuke. Maana yake ni kwamba ukiwa umesimama mahali pembe yako imeinuka, kuna wengine wanajaribu jaribu kukatakata pembe yako uondoke. Ukilegeza wanakata kweli. Hakuna kulegeza, na kata za kwao kwanza. Sasa ukishajua hiyo, utaanza kuelewa kwa nini Wayahudi wanapambania Gaza. Kwa sababu wanafanya nini? Yarash. Yarash. Vita inayoendelea kule ni vita ya Yarash. Kwa hiyo mtu anaposema watu vipi, ile ndio Yarash yenyewe. Na ile Yarash ndio unatakiwa uijue. Kwa hiyo Yarash sasa ni kutoa eneo kwa nguvu. Umekuta mtu yupo, unamfukuza, unamuondoa mpaka anang'oka, unatawala wewe. Ndio uchumi unavyotaka. Mifano ya kibibilia. Nataka nikupitishe kwa mifano michache ya kibibilia ya Yarash. Na ukumbuke neno Yarash maana yake kutamalaki. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unafikiri kutamalaki sijui kukaa tu hivi, sio hivyo. Kutamalaki ni ngete. Tazama Wafalme wa Kwanza 21. Yale maneno unaona eh? Tazama Wafalme wa Kwanza 21, 15, 16, 18, 19. Sitasoma, nitakueleza. Ni habari, lakini hii ngoja niisome kwa sababu nisiposoma hii unaweza usinielewe. Twende kwa Wafalme ili ujue Yarashi linatumikaje. Ukishaliona linavyotumika ndio utajua kumbe wewe siku zote hizi hujafanya Yarashi. Kuna umeshafanya Yarashi, umeshatamalaki, tuzungumze ukweli. Tangu umeanza kuzungumza Ukristo na tamalaki, umeshatamalaki. Jiulize hapo ulipo, umeshafanya maombi ya kutamalaki? Hujaomba maombi ya kutamalaki, ndio maana. Aisee, mimi huwa naombaga maombi ya kutamalaki. Angalia Wafalme wa Kwanza 21. Angalia Wafalme wa Kwanza 21 ili uone kitu pale kizuri kinachosemwa ni nini. Wafalme wa Kwanza 21:15. Ngoja nikwambie. Unajua hii habari ni ipi? Ile mistari lazima nikueleze. Hii ni habari gani? Ahabu mfalme katika jumba lake la kifalme kwa kando alikuwa anapakana na kashamba fulani kadogo tu, sio kakubwa, ka mtu anaitwa Nabothi. Yule Nabothi kale kashamba ni kaurithi kaukokao. Ahabu akamwambia Nabothi, niuzie shamba hili, sio nikunyang'anye, niuzie shamba hili kwa sababu nalitaka nipande maua. Nabothi akamwambia Ahabu, hili shamba siwezi kukuuzia, ni la ukoo, nipishilie mbali laana hiyo. Ahabu akachukia, akarudi nyumbani chumbani kwake, hataki kula, amelala mfalme ananungunika. Mke wake Yezebeli malkia, ambaye mnamjua sana kwa ukorofi wake, akamkuta Ahabu hana raha, akamwambia mfalme, ni nini tena, mbona huna raha? Mfalme analalamika, oh, unajua huyo Ahabu mambo yake sijui vipi, nimwambia niuzie shamba hataki. Sasa mimi bwana. Malkia akamwambia mfalme, we ni mfalme wa nchi hii kweli? We mfalme mzima eh? Yaani mfalme mzima ka Ahabu aka kajitu kadogo namna hii kana kutesa. Hebu ngoja mimi nikupe shamba. Akavua pete yake. Unajua wafalme walikuwa wanavaa pete zinaitwa insignia. Zile pete zina muhuri na iko moja tu katika nchi. Ikigongwa hiyo amegonga yeye. Kwa mama yule akavua pete yake, akaandika waraka, akaweka kanuni, akasema mfalme anasema hivi, Ahabu achukuliwe, awekwe juu, apewe, avalishwe mavazi, alafu atangaziwe ya kwamba amemkufuru mfalme na Mungu, alafu apigwe mawe afe. Akachukua pete ya mfalme akagonga nging. Wazee walipoona mneo wakasema huyu anafanyiwa kwa sababu amri ya mfalme. Ahabu akawekwa na ni Nabothi akawekwa pale mbele, yakafanyika kila kitu, akapigwa mawe Nabothi akafa. Sikia kitu kilichotokea sasa, ule mstari wa 15. Baada ya Nabothi kufa, sikia anachosema huyu mama. Mama anamwambiaje? Ikawa Yezebeli aliposikia ya kwamba Nabothi amepigwa kwa mawe na kufa, Yezebeli akamwambia Ahabu, inuka ulitamalaki shamba la Nabothi huko la Nabothi, shamba la mizabibu la Nabothi Myezreeli alilolikataa kukupa kwa fedha, maana Nabothi hako hai, lakini amekufa.
Ameambiwa akalifanye nini? Akalitamalaki shamba. Umeona mazingira ya kutamalaki yalivyo makali, eh? Sio mazingira rahisi rahisi. Sio mazingira rahisi rahisi. When it comes to economy, inapofika kwenye uchumi, kumiliki na kutawala, lazima kutamalaki. Kwa hiyo ni mazingira ya vita. Sikufundishi ukafanye kama alivyofanya Yezebeli, kwa sababu Yezebeli amepitiliza sana. Amepiga mawe na yeye alipata hukumu, alikuja akauawa pia kwa kifo cha kufa na mbwa walilamba damu yake. Lakini ninachokueleza ni kwamba nitaka kukuonyesha kwamba dunia, Mungu anajua sio rafiki. Kwa hiyo hata swala la uchumi ni gumu. Ili utokee lazima uwe na ngozi ngumu. Kwa hiyo maombi mojawapo ni maombi, Mungu nisaidie nguvu za kutamalaki. Unaamka usiku, unaliangalia shamba, unalitamalaki. Unalitazama soko, unalitamalaki. Kwa sababu the marketplace is not a friendly place. Huko sokoni sio kurafiki. Tunatamalaki. Hatupewi, tunatamalaki watu wa Mungu. Tunafanya yarash. Bwana asifiwe. Kila mahali nilipofundisha somo la yarash, watu walikuwa wakali sana, waliamua kuyarash na waliyarash. Na mimi mwenyewe nina historia ya kuyarash. Sasa unajua ninakueleza hii, unaona ni kama nakwambia hadithi, lakini nakwambia walichofanya Israeli. Israeli wanafanyaga hivi hivi, ukiwachokoza wananyang'anya zaidi. Waliwapiga wakachukua milima ya Golani. Mnakumbuka nyinyi mliofanya historia za Israeli zinavyofanya. Kwa hiyo tunachofanya ni yarashi. Ndicho alichokifanya yule mama pale. Hii ni ile tumesema Kumbukumbu la Torati 1:21, tumia yarashi. Nehemia 9:25 wamefanya yarashi. Hesabu 13:30 alisema yule nani. Na uone kwa sababu kuyarashi sio kitu kidogo. Musa alituma wapelelezi waende wakaipeleleze nchi. Waliporudi kupeleleza nchi, wote wanaogopa, wanasema wale watu ni wakubwa, ni majitu, sisi ni kama panzi. Kalebu akasema, baba, hatuogopi, Mungu wetu ni mkuu, twende tukaitamalaki nchi, twende tukaiarashi nchi. Ni mijitu mikubwa inatisha, ni mijitu yenye nguvu inatisha, lakini Mungu wetu ni mkubwa kuliko wao, twende tukaiarashi. Ni kweli unakwenda kuanzisha duka wakati kuna mtu anali supermarket lako hapo, nenda kayarashi na hutaogopa. Maombi hapa yanabadilika. Sio maombi ya kulia, oh, mimi hali yangu. Hapa maombi ni kusimama katika jina la Yesu na amuru, anaporomoka na inuka. Hataki, ananigawia share. Watu kama wanasema, mchungaji mbona mkali sana? Sio ukali. Ndio Biblia, ndio ilivyo, ndio hierarchy. Ndio maana sisi Wakristo ni wanyonge kwa sababu hatufundishwi hii. Wayahudi wanafundishwa wakiwa wadogo sana hii kitu kwamba baba zetu walikuwa nchi ya mbali, wakafika katika nchi wakakuta kuna watu wakawanyang'anya, wakachukua wao nchi, wakazikuta nyumba zina vifaa wakazichukua, wakala, wakashiba, wakanenepa. Ndio anavyosema Nehemia 9:25. Sasa unaanza kuona maombi yako ya kumiliki na kutawala yanabadilika, eh? Kama hutaki haya, mimi nitakufanyaje? Na mimi nimetoka kwetu Tanga nimekuja kukueleza. Na wewe hutaki, unataka kuendelea tu kuwa mnyonge, endelea. Lakini nakueleza kule Bwana ni kupambana na wale wanafundishwa wenzetu. Ni nyie tu ndio hamjafundishwa. Katika Agano Jipya. Sasa twende kwenye Agano Jipya. Maana inawezekana unaweza kusema mchungaji unatuletea mawazo ya Agano la Kale, watu wana twende Agano Jipya. Maneno ya Kiyunani anayoyatumia Yesu kuonyesha jambo hili ni mawili. La kwanza linaitwa harpazo na la pili linaitwa diarpazo. Diarpazo. Hii ni D hapa. Hii ni D. Harpazo, diarpazo. Sasa tuanze na harpazo. Harpazo. Mathayo 11:12. Na huyu ni Yesu, sio mimi. Huyu ni Yesu, sio mimi. Mathayo 11:12. Na naomba kama kuna mtu ana Biblia ya Kiingereza, ya King James, naomba mtu huyo aifungue atusomee hapa. Niliwaambia ya kwamba Kiswahili chetu kina maneno fulani yanapungua nguvu. Kuna mtu ana Biblia hapa ya Kiingereza kwenye simu? Na mtu mwenye Biblia ya Kiingereza kwenye simu? Sio tusikize na Biblia nyingi tu, kuna mtu ana Biblia nyingi za Kiingereza. Kama huna, unaenda kwenye mtandao unatafutia moja.
Hiyo hiyo, hebu tuisome, inawezekana ikaleta maana. Naomba niiangalie mimi. Mathayo 11:12. Neno alilotumia Yesu pale harpazo. Nataka neno harpazo. Yeah, hii ni yenyewe mama. Hii yenyewe kama sio King James lakini amechukua kama King James. Tena hii ni nzuri na Kiswahili na Kiingereza. Kiswahili kinasema hivi: tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Sasa twende kwenye Kiingereza. Sikiliza Kiingereza, wale wanaelewa Kiingereza, nitatafsiri Kiswahili chake. And from the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven suffereth violence, and the violent shall take it by force. Umesikia neno? Ngoja nitafsiri Kiswahili kwamba tangu wakati wa Yohana Mbatizaji hasa sasa ufalme wa mbinguni umejaa fujo. Suffereth violence, umejaa fujo. And the violent, na wenye fujo, shall take it by force, wataunyang'anya kwa nguvu. Asante mama. Wakristo hawana fujo. The Bible, Yesu anasema lazima watu wawe na fujo. Biblia ya Kiingereza neno fujo wanaita biastes. Katika Biblia ya Kiyunani lile neno fujo, the violent, katika Kiyunani neno lilotumika linaitwa biastes. Na biastes nikitaka kuisafiri kwa Kiingereza inasema vigorous, aggressive, violent, militant fighter. Ndio huyu biastes. Huyo mwenye fujo ni mtu mkali, ni mtu mpambanaji, ni mtu asiyeonewa, ni mtu mpiganaji. Kwa sababu gani? It's the kingdom. It is not, sio kitu cha kawaida, ni ufalme. Ufalme gani mnyonge huo? Alafu unadai mimi ni mwana wa mfalme, mimi ni mwana wa ufalme. Mwana wa ufalme unakimbia soko kwa sababu watu wameongeza nyanya sokoni. Mwana wa mfalme hakimbii soko. Mwana wa mfalme anateka soko, kwa sababu wenye nguvu wananyang'anya kwa nguvu. Sikia, na the Bible, Biblia iko vizuri sana kwenye neno harpazo. Kwenye neno harpazo Biblia inasema atanyang'anya kwa nguvu, na Biblia inasema wenye nguvu. Kesi hapa ya maombi sio tu kunyang'anya kwa nguvu. Kesi ya maombi, una nguvu? Maana kama huna nguvu umemalizwa. Sijui wale waliosoma biolojia wanakumbuka survival for the fittest. Kama you are not fit you will never survive. Sijui Kiswahili cha survival for the fittest ni nini? Yaani wale wenye nguvu ndio watakaoishi, si ndio maana yake? Hii ni biblical. Wenye nguvu watateka. Huna nguvu, kaa kando, tupishe tuendelee. Na wewe unakubali sio mwenye nguvu? Kama huna nguvu, maombi yako yanabadilika. Baba, naomba nguvu. Nataka kulivamia hili soko la saluni. Naomba nguvu. Nguvu ninyang'anye wateja. Nguvu ndio tunavyoomba maombi ya uchumi hayo. Sasa kama unafikiri maombi ya uchumi tu ni kuomba upako wa Roho Mtakatifu, ili wageni waje, upako kuna wakati ndio ukishapewa upako tumia upako kama panga kata. Watu ni kama wananiangalia wanasema, mchungaji, mbona unatufundisha ukali wewe? Biblia inasema wenye nguvu. Biblia inasema ufalme umejaa fujo. Kama umejaa fujo, wenye fujo, sio wapole, wenye fujo ndio watakaochukua, na hawatachukua kwa kupewa, watanyang'anya kwa nguvu. Unaombaje maombi rahisi rahisi? Ikifika kiwango hicho, maombi ni vita, ni panga, ni jembe, ni shoka, ni kukata na kuchoma na kung'oa na kuvuruga na kuharibu. Nitakufundisha baadaye nikueleze Yesu anaposema angalieni na watuma kama kondoo kati ya nani? Mbwa mwitu. Umeona hiyo lugha hiyo ya Yesu? Nyie ni kondoo, mnaenda wapi? Kwa mbwa mwitu. Mbwa mwitu na kondoo, nani anamla mwenzie? Si mbwa mwitu anamla kondoo? Wewe ni kondoo, ni mbwa mwitu. Kwa hiyo umetumwa ukaliwe, sio? Sio kweli. Lazima uwe makini. I mean, I want you to translate or to interpret the Bible in its context. Nataka utafsiri Biblia kwenye mazingira. Yesu hawezi kukutuma ukafe wewe. Unasikia Yesu anachokisema baadaye? Na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, lakini iweni na busara kama nani? Nyoka, wapole kama nani? Hua.
Sasa Wakristo wengi wanataka ile ya upole, ile ya nyoka hawaitaki. Ukiwaambia nka, anakwambia hapana, hapana, mimi ni hua. Sikiliza, Yesu amekupa sifa mbili. Amesema mbwa mwitu wale kule. Wale mbwa mwitu wanataka wakule wewe, wewe ndio kondoo. Lakini wale mbwa mwitu wakitaka kukula, kupona kwako, salama yako, chukua sifa mbili. Chukua sifa ya nyoka na chukua sifa ya hua. Ikifika kwenye kiwango cha nyoka, nyoka ni mjanja, anajua kupenya penya. Na neno linalotumika pale ujanja linaitwa shurudi. Na neno shurudi maana yake ni mjanja. Kasome Kiingereza chako shurudi utaelewa. Shurudi ni mtu mwenye hila. Na Yesu mwenyewe alikuwa shurudi. Unanielewa? You don't understand. Yesu mwenyewe alikuwa mjanja. Walipompeleka Yesu aliwahi kutaka kukamatwa kabla ya wakati. Mafarisayo wanamuuliza, tulipe kodi kwa Kaisari ama tusilipe? Mafarisayo wanamtafuta Masihi. Masihi akija, wamewaambia watu wa Warumi kwamba nyinyi mnatuonea kutulipisha kodi. Sisi tunajua tunamgoja Masihi wetu. Masihi wetu akija sisi atawafukuza kwenye nchi hii. Warumi nao wanasema huyo Masihi kama amekuja tutaua. Mafarisayo nao wanasema huyu Yesu lazima awe Masihi, kama sio Masihi tunafukuza, hatumtaki. Na Yesu hajamfikisha muda wake wa kufanya kuuawa ama kuondoka. Wanamuuliza Yesu, wanamtesti, tulipe kodi kwa Kaisari ama tusilipe? Unafikiri ilikuwa ni swali jepesi? Wakati anauliza vile, askari wa Kirumi wanasikiliza. Akisema wasilipe tu, huyu ndio Masihi mwenyewe, ua, atatuletea shida. Na wale wa Mfarisayo wanasema akisema tulipe tu, huyu sio Masihi, anaendelea kutuacha tukandamizwe. Akisema tusilipe, tunaungana naye, tunaua, tunapiga Warumi. Yesu akawa shurudi. Yesu akawa shurudi, akawaambia, nipeni shilingi ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Katikati ya mbwa mwitu huyo. That is how to be shrewd. The Christians are not shrewd. Wakristo sio wajanja. Biblia inasema iweni wajanja kama nyoka. Trafiki amekukamata, una sababu gani ya kugombana na trafiki? Why don't you? No, I mean, unajua sikufundishi rushwa wala sikufundishi wizi, nakufundisha Biblia inasema iweni wajanja. Yesu anasema ukikamatwa na askari mpaka ufike kwa kadhi, kwa nini? Patana na mshitaki wako njiani kabla hamjafika kwa kadhi. Can't you patana? That is what the Bible teaches us. I mean, nataka kuambia watu wa Mungu, uchumi unatutesa kwa sababu sisi tunaishi nje ya dunia. Yani we are living as if tunaishi Mars ama Jupiter ama kama vile hatuishi kwenye sayari inayoitwa dunia. Mimi sijui kuna mtu ananielewa ninachozungumza. Nisikilizeni, tunashughulika na uchumi. Tunashughulika na uchumi, hatushughuliki na vitu vya kawaida. Na ni lazima Mkristo ajue wapi anatakiwa kufanya nini na wapi anatakiwa kufanya nini. Ni kwenda kufundisha semina kule Bagamoyo kwa maaskofu. Ita maaskofu na wachungaji wa makanisa yote, ya Kiluteri, ya Kianglikana, ya Kipentekoste. Nilipokuwa nafundisha somo la kuwa wajanja kama nyoka, askofu mmoja wa TAG akaniambia, mchungaji, nataka nikueleze. Kuna kitu nilikifanya lakini sikufikiria hivi unavyofikiria wewe. Anasema wana gari yao mbovu mbovu, inasumbuliwa sana. Gari ya kanisa inasumbuliwa sumbuliwa sana. Kipita kidogo anasimamisha nini, akasema siku hiyo akasikia tu moyoni, hivi hawa traffic kwa nini siende kuwaona ofisini kwao? Akaenda kuwaona ofisini. Lakini aliendaje? Alienda kwa kituo cha polisi, akatafuta kirikuu, akajaza maji ya uhai. Maji ya kunywa ya uhai. Alipofika akawaambia, mheshimiwa, nimekuja mkuu wa kituo, najua nyinyi mnasimama sana juani, mnasikia kiu sana ya maji. Nimeona niwaletee maji ya kunywa, mnywe. Anasema, oh, tunapenda watumishi wa Mungu wanaojali. Kazi yetu ni ngumu, asante mmetujali. Hakuna rushwa wala nia, hajaambiwa atoe, yeye kaenda kuwapa maji wamekunywa. Akipita na gari yake akasema, yule askofu wa maji ya kunywa. Just amekuwa shrewd. Sasa unajua tatizo linalotokea hapo ni nini? Kwa haraka sana swala la maadili linaingia. Maadili yetu yakoje? Kwa haraka sana swala la injili na oh, sasa hapa hatujaiba. Nisikilize, be careful. Yesu alikaa duniani. Alipokaa duniani aliijua dunia.
Na alijua wewe unabaki duniani, na akamwambia Baba, siombi kwamba uwaondoe katika dunia hii, lakini ufanye nini? Uwalinde na yule muovu humu humu. Yesu anataka kuondoka, anawaambia wanafunzi wake, ninaondoka na ninawatuma kwenye mbwa mwitu, uadui ni mkubwa, iweni na busara kama nyoka. Katika lugha ya Kiyunani neno linaloitwa busara linaitwa phronimoi. Neno phronimoi ni pana, Kiswahili chake kinanishinda kukiweka. Phronimoi ni kubwa, ni mbinu, ni hekima, ni ufahamu, ni njia za kutosha za phronimoi. Sisi hatujafika kiwango kile. Wakristo hawana ujanja wa nyoka, ni mapofu kama jongoo. Ndio maana uchumi unatusumbua. Kwa hiyo kuna aina fulani ya maombi tunahitaji tuombe. Hello? Sasa Yesu anatumia neno harupazo, nyang'anya. Neno la pili linalotumika diarpazo, Marko 3:27. Marko 3. Huyu ni Yesu, sio mimi. Marko 3:27. Tazama hizi dhana anazozitumia Yesu. Marko 3:27, dhana anayoitumia Yesu. Yesu anasemaje? Yesu anasema hivi: hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Neno kufunga imetumika neno diarpazo. Maana yake nini? Ni vita. Alafu ukishafunga unateka. Kuteka sio lugha ya kusema eti nimeenda harusini nikateka. Watu wanateka mateka vitani. Maombi yako ni nini hapo? Maombi yako ni nguvu za kuteka. Kwa sababu Biblia inasema lazima mfunge mwenye nguvu. Unatekaje kama wewe ndio mnyonge na mwenye nguvu ana nguvu zaidi yako? Ndio maana nawaeleza, namuelewa Daudi katika Zaburi ile ya 75 aliposema, nitaanza kwanza kukata pembe za wenye haki, za wasio haki, alafu ndipo nitainua pembe za mwenye haki. Sababu ni mapambano. Vita ni vita mura. Vita ni vita mura. Mura, vita ni vita. Ukikaa mawazo ya kirahisi rahisi hapa utakuwa mnyonge mpaka Yesu anarudi, unaingia mbinguni umechoka. Utafika mbinguni kwa sababu si umeokoka, si unampenda Yesu, mbinguni utafika, lakini very tired. Very tired. Unafika kule, na Biblia inasema vizuri, Bwana mwenyewe atakitoa kitambaa na kutufuta machozi, atasema poleni wanangu kwa yaliyowapata kule duniani, mmepitia pagumu. Lakini unajua tutapitia pagumu tofauti tofauti. Wengine watapita pagumu sana. Wengine watapita pagumu pagumu, wengine watapita palaini. Mimi namuomba Mungu, maombi yangu Mungu, nisipite pagumu duniani. Nipe macho, nipe hekima, nipe ufahamu, nipe kuona, nipe kujua jinsi ya kupambana, kwa sababu maisha yamejaa vita, hasa kwenye eneo la uchumi. Na mnajua ninyi mnafikiri nazungumza kitu kidogo. Hawa wenzetu wa nguvu za giza wanafanya mengi sana. Tusipoamka sisi na sisi kuwa wakali, tutakuwa tunaonewa. Alafu tutafikiria Mungu wetu hana nguvu. Kumbe Mungu wetu ametupa nyenzo, ametupa ufahamu, ametupa uwezo, ametuambia jinsi ya kufanya. Ni jukumu letu sisi kuchukua hatua na kufanya. Tusogee mbele kidogo. Kwa hiyo kwa maneno mengine, dhana hii inakaribia sana dhana ya kunyang'anya. Kwa hiyo kwa jumla, kumiliki ni kumfanya Yehova awe mfalme wa eneo, kutamalaki, kukufanya wewe mwana wa Yehova kuwa mtawala wa eneo, kutamalaki, ni kunyang'anya maeneo yaliyo chini ya himaya ya watu wengine na kuyaweka chini yako, ni kuwaondoa kwa nguvu wamiliki, ni kujenga ufalme wa Mungu kwenye nyanja zote za maisha. Ufalme wa Mungu ukijengwa, wana wa ufalme wanatawala na kumiliki nyanja zote za maisha. Ili kufanikiwa kutamalaki sasa, unahitaji kushughulikia maeneo makuu mawili. Kwa sababu kumbuka, leo kazi yangu ilikuwa ni kukuonyesha kwamba mambo yako lazima utamalaki. Kama hutaki kutamalaki, acha. Wanaotaka kutamalaki watafanikiwa. Wewe endelea kunyamaza tu, oh, mimi, utabaki hivyo hivyo. Lakini tamalaki. Na mamlaka hiyo umepewa, na nguvu hizo umepewa, na nyenzo za kibibilia ndio nitakazokupa. Nitakupa nyenzo za kibibilia.
Nyenzo za kibiblia nitakupa. Hivi tuulizane ukweli, ngoja turudi kule kwa jana. Nakumbuka waliokuwepo jana hapa alichokifanya Yakobo. Sasa mnakumbuka Yakobo alichokifanya? Yakobo alichokifanya kubadilisha wale wanyama wote na kuwa na rangi anazotaka yeye. Kama hakufanya harpazo ni nini yule? Yule si amefanya harpazo yule. Yule si amefanya yarashi yule. Ili ujue kwamba alifanya yarashi, ngoja nikuonyeshe. Unajua nikikwambia unadhani ni utani. Ni ile sura ya 30. Mstari wa sura ya 31 mstari wa kwanza, sikia watoto wa Labani wanavyoangalia. Wanasema hivi, sura ya 30 mstari wa 31 mstari wa kwanza. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa haukumtazama vema kama jana na juzi. Umesikia maneno ya watoto wa Labani hayo? Walabani wakasema Yakobo amechukua mali ya baba yetu, kwa sababu amehamishia kwake, utajiri wote umehamia kwake, amepata fahari, amechukua mali ya baba yetu. Kwa nini? Alifanya yarashi. Alifanyaje yarashi? Alifanya yarashi ya kuingia katika ulimwengu wa roho na kufanya maombi ya kinabii na kuchukua fito na kuzitengeneza na kuziweka pale. Wanyama wote wakazaliwa wenye rangi anayotaka, akakusanya akarudi zake Israeli. Hii ni Biblia. Hii ni Biblia, wala hatujazungumza nje ya Biblia. Kama utaki haya. Sasa ili kufanya yarashi sasa, ili kufanya harpazo, ili kutamalaki sasa, lazima ushughulikie mambo yaliyoko ndani yako na mambo yaliyoko nje yako. Katika hayo yote unatakiwa kunyang'anya mambo yaliyoko ndani yako na mambo yaliyoko nje yako, lazima uyashughulikie. Na jana niliwaambia mambo yaliyoko ndani yako yako 7, 8, na mambo yaliyoko nje yako yako karibu 14. Leo tulikuwa tunashughulika asubuhi moja ya mambo yaliyoko ndani yako, pembe. Huwezi kutamalaki kama una pembe dhaifu, huwezi. Kwa sababu inapofika wakati wa kutamalaki, ulimwengu wako wa roho unapambana na ulimwengu wa roho wa yule mwingine. Pembe yako inapambana na pembe ya yule mwingine. Ndio maana Daudi anasema ili uweze kushinda lazima ufyeke kwanza pembe ya adui. Najua. Hii lugha ngumu sana kwa sababu kuna watu wanaona ni ukatili, na baadhi ya watu wanaona ya kwamba kuna haja gani sasa ya kumpiga mwingine ili mimi nifanikiwe. Soko ni lile lile, unataka kile kile walichonacho wao. Lazima, Biblia inasema hivyo. Biblia inataka upambane. Ukijua hilo, ukiamka usiku, kuna siku nyingine una list down. Yesu anasema umfunge mwenye nguvu. Unamtafuta mwenye nguvu. Mwenye nguvu nani katika tasnia hii? Huyu hapa. Nafunga yeye usiku kucha. Funga kabisa kabisa. Na funga, kamata, shindilia, vunja, haribu, bomoa. Kwa sababu usipofanya hivyo yashafanyaga kabla. Unajua wewe unadhani wewe ndio unaanza. Ni kwa vile wewe ulikuwa hujaanza ndio unaambiwa leo uanze. Mwenzako alishaanza zamani kwa sababu alifundishwa tangu akiwa mdogo. Wamehubiriwa hivyo kwenye misikiti, wamehubiriwa hivyo kwenye mahekalu, wamehubiriwa hivyo kila mahali. In fact hata wazungu waliokuletea injili huku wako hivyo hivyo, usizanie wewe unaona hivi. Wanaofanya kazi, mimi nimefanya kazi na wazungu sana. Ukifanya kazi na wazungu unaiona harpazo ndani yao, unaona yarashi ndani yao. Sisi wamekuja wametuambia iweni wapole kama hua. Hawatuambii ujanja wa nyoka. Wanataka tuwe wapole tu kama hua. Wanataka tuwe wapole tu kama hua. Na unajua nyoka alivyo. Unajua nitakapoanza kufundisha ile falsafa ya nyoka utajua kwamba Yesu alikuwa anafundisha tu kikubwa sana. Nyoka ni wa tofauti mzee. Nyoka kuna wakati anaweza kukaa hapo chini ukampita usimwone. Sio kila mahali pa kupiga piga kelele. Kuna wakati mwingine kama hupo vile, kumbe unachimba kwa chini chini. Sijui mimi naeleweka hapa ama na mchungaji huyu mtu uliyetuletea mbona anakuja kutufundisha mambo ya Al-Qaeda? Sio Al-Qaeda hii. Hii sio Al-Qaeda, hii ni Al-Biblia. Al-Biblia iko hivi. Na unajua bahati mbaya sana unazungumza na mtu ambaye amesomea Uislamu. Mimi nimesomea Uislamu 7 years. So naujua vizuri sana. Nakueleza mimi nimesomea Uislamu miaka 7. I know it very well.
Nimesoma miaka 2 masters, nimesoma miaka 5 PhD. I have a PhD in religion basing in Islam. Anthropology in Islam. Mimi nimesoma, najua. Na wajua wanachofundishwa. Na wajua wanachoambiwa. Na mimi narudi kwenye Biblia nagundua, ala, kumbe na sisi tuna ya kwetu hatujayatumia. Ndio maana narudi kukueleza ndugu, wewe umechelewa. Sasa wewe unasema ni Al-Qaeda, oh ni Al-Shabaab. Sio Al-Shabaab hii. Hii ni Al-Biblia. Bwana asifiwe. Na afadhali ingekuwa ni Agano la Kale. Unajua hata katika Agano Jipya nitakuonyesha. Unajua Yesu kuna vitu anavifundisha ndugu zangu. Unamshangaa unasema, hivi Yesu ulikuwa unasema mambo makubwa namna hii? Unajua hata katika Agano Jipya kuna vitu Yesu anavizungumza. Hivi unajua Yesu alitoaga mfano gani? Mfano wa Yesu katika hii mambo. Wewe nikuwekee hii ili uelewe. Katika hii mambo unajua Yesu alifundisha nini? Yesu anasema ufalme wa mbinguni unafanana na lulu iliyositirika katika shamba. Mtu mmoja alienda akaikuta ile lulu, akaificha, akaenda kuuza vyote, akaja kuuza shamba. Unaelewa anachokizungumza Yesu? Yesu anasema hivi, kuna shamba ndani yake limewekwa hazina. Haisemi ni dhahabu ama ni lulu ama nini, hazina. Mtu mmoja akapita kwenye lile shamba, kwa bahati akaiona sehemu ile hazina ilipofichwa. Yule mtu alichokifanya, akaichukua ile hazina, akaidisplace, akairelocate, akaiondoa hapa, akaiweka hapa. Hakutoka nayo kwenye shamba lile, kaiacha mle mle shambani. Alafu akarudi kwenye mwenye shamba akamwambia, niuzie shamba. Alafu mwenye shamba akasema, hapana, shamba langu sikuuzii. Akamwambia, mzee niuzie. Sema ngoja. Akaenda kule alipokwenda kuangalia hazina yake ili aitoe auze shamba, anakuta hazina haipo. Akaja anamwambia, nakuuzia. Alipomuuzia akachomoa ile hazina. That is Bible. Mnanielewa lakini? Kwa kuna vitu vya Kiebrania. Haya ndio mawazo ya Kiyahudi sasa. Yaani Yesu alipokuja hakutoa vitu nje ya dunia, alifuatilia mifano ile ile ya dunia, na mifano iliyokuwepo ni mifano ya taratibu na mila na desturi za Wayahudi. Akatumia mifano ile ile kuwafundishia Wayahudi, na as long as ile mifano imeingia ndani ya Biblia, ina vitu tunahitaji tujifunze. Yesu kuna vitu tena, ngoja nikuonyeshe mfano mgumu zaidi ili uombe, ili ukiomba ujue unaombea nini. Luka, soma kitabu cha Luka. Soma kitabu cha Luka. Alafu tuingie kwenye hoja chache, alafu tuombe. Tuna mambo ya kuombea leo. Yale mambo jana hatukusogea sana, nataka leo tuombee. Kitabu cha Luka sura ya 16. Soma kitabu cha Luka sura ya 16. Nikuonyeshe kitu ambacho Yesu anafundisha, ambacho wewe unapungukiwa katika mambo ya uchumi. Hichi kitu unapungukiwa sana, unapungukiwa. Na wiki hii tunajifunza uwakili, natamani utazame uwakili huu. Biblia inasema hivi, Luka 16 naanza mstari wa kwanza. Tena akawaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwake kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi kuwa wakili tena. Yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Maana bwana wangu ameniondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Afu yule wakili akasemaje? Akasema, najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia yule wa kwanza, wawiwani na bwana wangu? Akasema, vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia, toa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe wawiwani? Akasema, makanda 100 ya ngano. Akamwambia, toa hati yako, andika 80. Sasa sikiliza mstari wa 8. Sikiliza mstari wa 8 na wa 9. Sikiliza hapo, comment inatoka. Ametoa ule mfano, sasa anatoa comment Yesu. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara. Sema busara. Kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Unafikiri neno zuri sana? Unafikiri neno zuri sana kwamba watu wa dunia wana busara kuliko wana wa nuru? Wewe unaona ni raha hiyo? Yesu anasikitika. Tuende mbele kidogo. Mstari wa 9. Yesu anaendelea kusema, nami sasa Yesu anasema hivi, nami Yesu nawaambia, jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Swali linakuja, Yesu unatufundisha tuibe? Yesu anaendelea kusema. Yesu hafundishi wizi, anaendelea kusema, aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Basi kama ninyi hamui waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo ya kwenu wenyewe? Umeona Yesu hapa? Yesu anasema hivi, yule wakili alikuwa mjanja, na Biblia na neno alilotumia alikuwa na busara. Kwa nini? Wana wa dunia katika dunia yao wana busara kuliko wana wa nuru. Na neno lililotumika pale ni neno busara. Umenisikia? Sasa wewe ukiona neno busara usidhanie ni neno dogo lile. Neno busara lililotumika lifuatilie kwenye sehemu nyingine. Twende sasa tukaangalia katika Mathayo ili unielewe. Kwa sababu inawezekana wewe unaona mimi nakufundisha vitu vya ovyo sana, na kufundisha vitu vitakavyokusaidia katika maisha. Tuangalie Mathayo. Nataka kuona Mathayo. Katika Mathayo. Mathayo alisemaje? Angalieni mimi nawatuma. Nani anajua ile? Mathayo ngapi? 11. Mathayo 10:16. Tazama Mathayo 10:16. Kumbuka kule Yesu alisemaje? Wana wa dunia katika dunia yao wana nini? Busara. Nisikilize, Yesu hajafundisha wizi. Yesu anazungumza juu ya busara. Mathayo 10:16 anasema hivi, angalieni mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi iweni na busara. Ile busara ndio Yesu anataka. Yesu hasemi tuwe wezi. Yesu anasema tuwe na busara. Kuna eneo jingine huibi, lakini ni busara. Sasa unajua shida tu ni kwamba kuna watu mahali fulani wametufanya wizi ni busara ni wizi, wizi ni wizi, kila kitu ni wizi. Kuna sehemu nyingine ni busara, sio wizi. Sijui kama mnaelewa vizuri. Watu wamenyong'onyea sana. Ni kama wanasema leo tumepata kitu kipya sana hapa. Sikiliza Yesu anachosema kwenye Luka. Luka anasema hivi, ujanja aliyoutumia wakili dhalimu uliitwa busara. Na Yesu akasema yule aliyekuwa anaibiwa. Kwanza ile habari unajua inanishangaza sana. Eti mimi huyu jamaa hapa mimi ameniweka kuwa wakili wake. Alafu mimi naanza kutapanya mali zake. Huyu bwana ananiambia, bwana nimekwambia wewe na kuhisi unaniharibia mali zangu. Lete hesabu ili nikuondoe. Alafu mimi najiuliza sasa nitafanyaje? Siwezi kuiba, siwezi kuomba. Nafanyaje mimi? Ngoja, nawaendea jamaa ambao anawadai. Naambia bwana, hivi yule jamaa siku tulipoandikishana ulikuwa unadai maganda 100, andika 80. Wewe andika 50. Halafu huyu jamaa ananisikia mimi wakili, napita kwa wale anaowadai na wapunguzia deni. Jamaa ananiita ananiambia, aise una akili sana wewe. Ananisifu. Ndio hicho, yule bwana akamsifu yule wakili kumwambia una hekima. Alafu Yesu akasema, na mimi nawaambia jitafutieni marafiki kwa mali ya dhalimu. Yesu hakuambia muibe, anaambia jitafutieni marafiki kwa mali ya dhalimu. Mbele kule anawaambia, lakini kumbuka, usipokuwa mwaminifu kwa vitu vidogo vidogo, huwezi kuwa mwaminifu kwa vitu vikubwa. Na usipokuwa mwaminifu kwa mali ya mwingine, kama wewe ni wakili, hakuna atakayekupa ya kwako mwenyewe, maana Mungu anatazama mali zote kama mali zake.
Yesu anachokitaka ni nini? Kinachomuumiza Yesu hapa ni kwamba wana wa ulimwengu huu katika dunia hii wana busara kuliko wana wa nuru. Sasa anapokuja kuambia wanafunzi wake wafanyeje kwenye Mathayo 10:16 ndio anawaambia ili muweze kushinda iweni na nini? Na kile ambacho wenzenu wa dunia wanataka kuwashinda nacho, iweni na busara. Sasa anawaambia ya kwenu nyie lazima iwe kubwa, ya kwenu iwe ya nani? Kama ya nyoka. Sasa wale si wanaza kwao za mjusi mjusi hivi, ya kwenu nyie sasa iwe ya nani? Ya nyoka. Na katika hiyo mtakayokuwa nayo sasa, mtakuwa upande mmoja mnatembea na busara, upande mwingine mnatembea na upole, upande mwingine kama huwa wapole, wanyenyekevu, ambao hamna ugomvi kabisa, watu wa kuchuka kabisa, upande mwingine gonga gonga. That's the Bible. That's the Bible. Kwa hiyo wewe ukitembea njiani lazima ubalance. The problem we have in the church, people do not balance. Shida tulionayo, watu hawabalance kati ya kuwa nyoka na kuwa hua. Wanataka wawe hua kwa sababu wanadhani ndio sifa nzuri kuwa hua tu. Kumbe kuna sifa nyingine ambayo Yesu aliona unaihitaji ya kuwa nyoka, ambaye siku nyingine unajivua gamba, ambaye unaweza kupanda mahali ambapo huna mikono lakini unapanda na unakwenda. Mtafuta nyoka, msome nyoka, mjifunze nyoka alivyo, ndio unatakiwa uwe. You do the impossibles. Nyoka anafanya vitu visivyowezekana. Anapanda juu ya mti, hana mikono. Wewe una mikono na miguu, huwezi kupanda, yeye anapanda. The impossibles. Yesu akituzama hivi anatuona unalalamika haiwezekani, anasema why? Nilikwambia uwe na busara ya nyoka. Nyoka anafanya vitu visivyowezekana. Anaweza kupanda kwenye mti na hamna mikono. Wewe unashindwa kupanda kwenye mti, huna mikono. You are not a snake. The Christians are not good snakes, they are just majongo. Kwa sababu we are fearing, tunaogopa, tuna mashaka. Biblia imetupa falsafa za kuishi duniani, sio kwenda mbinguni. Tutakwenda mbinguni, tutakula ubwabwa mbinguni, kwani mbinguni hatuna ubwabwa, ubwabwa ni hapa duniani. Tutaishi duniani kwa ushindi, alafu tutakwenda mbinguni kwa ushindi zaidi. Na ndio maana Yesu amekufa kwa ajili ya kupata nini wewe? Shalom. Ili uipate shalom wapi? Hapa duniani. Na hizi ndio mbinu zenyewe ambazo wenzetu kwa miaka mingi wamefundishwa. Sisi hatufundishani, ndio leo tunaambiana. Tukiambiana leo unashtuka, unafikiri mtu akakupiga bomu kichwani, anasema what? Hello? Hebu nipungie mkono kama unanielewa. Kama unanielewa, by the way. Kama unielewi usipunge mkono. Sasa unajua ukishaanza kuwa na mawazo kama haya, unaanza kuomba kama Wayahudi wanavyoomba. Unaanza kuomba kama wazungu wanavyoomba. Sisi tumebaki tushindwa pepo, toka pepo, katika jina la Yesu pepo. Tunakemeana mapepo tu. We don't pray, hatuombei maisha mengine. Sisi mtu anafikiri atafanikiwa akitaka huduma hiyo imeonekana ina nguvu sana, mapepo yachemke. Ndio anakuambia, oh, huduma ilikuwa na nguvu sana, mapepo yamelipuka. Tunataka tuvuke kiwango cha mapepo. Tunataka tuvuke kiwango cha kukemeana mapepo. Kwanza after all mimi najaribu. Unajua lazima tufike mahali ambapo mafanikio ya huduma sio kutoka mapepo. Tumefika hatua sisi tunafikiri mtu akitaka kusema huduma ilikuwa na mafanikio sana, mapepo yamelipuka sana. Mapepo yanakupa ugali. Mapepo yanakupa pesa za kujengea kanisa. Mapepo yanakupa pesa za kuhubiria. Mapepo ni vitu vidogo sana. In fact, Mkristo akianguka na mapepo ni shida, na shida huyo. Utachubaje na mapepo chini Mkristo bwana? Vuka, vuka kiwango cha shindwa pepo, vuka. Yaani anataka utoke kiwango kingine. In fact, mimi wanashangaga, oh I'm sorry, sijui ninawachanganya sana. Mimi najiulizaga, hivi ulishaonaga matajiri wanaangushwa na mapepo? Tuzungumze ukweli, tuzungumzeni ukweli. Lazima tuvuke, lazima tusogee kwenye viwango vya kibiblia. Kuna baadhi ya mapepo ni psychological issues. I'm telling you, mimi nimefanya counseling, mimi nimehubiri sana na mapepo yanalipuka kweli nikihubiri. Lakini kuna some of the people mapepo ni njaa. Kuna some of the people mapepo ni shida, ana stress kichwani, amekopa vikoba, anatakiwa rejesho, rejesho halipo, ana pressure mwilini, ana pressure kwenye akili. Ukimwambia shindwa katika jina la Yesu, ti chini anadondoka. We unafikiri ameangushwa na mapepo, kumbe mwenzio kinachomsumbua ni kurudisha rejesho. Brak, anadaiwa brak, anadaiwa vikoba, anadaiwa kausha damu.
Lazima twende kule tuachane na makausha damu. Lazima twende kule tuachane na viko na kuwa wanyonge. Tukienda kule, mimi ninakwambia hata ibilisi anakuogopa. Mimi nimeandika kitabu kinaitwa Kutamalaki kwa ajili ya kumiliki na kutawala. Moja ya sababu nilizosema kwa nini tutamalaki, tunatakiwa tutamalaki ili tusiwe wepesi kujaribiwa na shetani. Fikiria habari za Yesu Kristo siku ile alipotoka kufunga siku 40. Angekuwa mnyonge kama mimi, na shetani anamwambia nitakupa umiliki wote huu unisujudie. Si watu ndio maana wanasujudia kirahisi tu. Hawana fedha, anataka pesa anasujudia. Lakini pesa unazo, anakutisha nini shetani? Anakutisha nini? Kwa nini huku? Mimi nasemaga hata watoto wetu wa kike hawa anadanganya na chips kuku. Kama babake nyumbani anampa chips kuku na anampa chakula cha kutosha, kwa nini anadanganywa na chips kuku? I mean, there's another thing utamdanganya, sio chips kuku. Chips kuku mimi level yangu sio chips kuku. Chukua chips yako kuku. Nyumbani kwetu nakula kuku, nakula chips, nakula kila kitu. You cannot cheat me kwa chips kuku. Lakini ukiona mtoto anadanganywa na chips kuku, nyumbani hapati chips kuku. Ndio nilichosema kwamba ukiona shetani anafanikiwa kumwangusha mtu kwenye eneo la uchumi, ni kwa sababu ana shida kwenye uchumi, na shetani anajua wapi apige. Anajua apige wapi. Sikiliza, soma ile Luka. Kwenye Luka Yesu ametoka kufunga siku 40. Anajua huyu Yesu ana njaa ya kutosha. Anamwambia badilisha mikate, mawe yawe mikate. Anajaribu kumdanganya kwenye chakula. Yesu hababaishi na chakula. Anajaribu kumdanganya kwenye mali. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika katika yeye. Huo utajiri anaomuonyesha ni wa Yesu. Yeye ameupora tu huku duniani. Yesu anamtazama, anamcheka tu, anamwambia you cannot cheat me. Hutanidanganya na utajiri nilioutengeneza mwenyewe. Lakini sasa mimi tumeona Mkristo kanisani anakuja, kwa waganga kienyeji anakwenda. Kanisani anakuja, kwa wachawi anakwenda. Kwa sababu gani? Ana shida. Akifundishwa akashinda kanisani huku, mganga wa kienyeji anampa nini cha kumtisha? Anambia kabla hujaniambia mganga wa kienyeji wa tobo tobo, tayari mimi kule nina silaha zangu za kibibilia, nikipiga na yarashi nachukua. Sihitaji kuyarashi kwa kutumia uchawi, na yarashi kwa kutumia Biblia yangu. Ndio maana lazima tufundishane hii. Kama unaona mimi nakupoteza, basi Mungu akusaidie. Kila mtu ataelewa vinavyotaka, lakini nakueleza ukijua siri hii hakuna mganga atakaye kudanganya. Ukijua siri hii hakuna mtu atakaye kutoa kwenye imani. Kwa sababu gani? Umesimama na Yesu na unajua where to hit. Naomba tuombe. Naomba tusimame tuombe, kwa sababu hizi hoja zitakuwa nyingi. Nataka tuombe pale tulipoishia. Nataka tuingie kuomba. Ziko hoja ndio, lakini nataka tuombe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Sio haya maombi ninayotaka. Kuna maombi nataka. Tuliishia hapa jana, sio? Oh, sorry. Samahani eh? Ngoja niende. Nataka tuombe. Na tunapoomba yachukue ya kwako kama ya kwako. Yes. Yachukue maombi haya kama ya kwako. Twende, twende. Twende pamoja. Nifuatishe maneno haya kabla tujaomba pale. Kwa nizime hii ili tuingie kwenye maombi kidogo. Sema, Ee Yehova, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme wa wafalme, Mungu mtakatifu, ninakushukuru Bwana kwa ajili ya neema yako. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya rehema zako. Ninakushukuru Bwana kwa nguvu na hekima ulioweka ndani yangu. Jioni ya leo ninasogea mbele zako. Ninakuomba Baba unitangulie ninapoleta maombi haya katika jina la Yesu. Amen. Twende mbele sasa tusome pale. Baba, katika Yoshua 6:1 tunaona kuwa malango ya mji wa Yeriko yalikuwa yamefungwa ili kuwazuia wana wa Israeli wasiingie mjini na kutamalaki ili wamiliki na kutawala. Lakini wewe uliwasaidia kuvunja ukuta wa Yeriko na malango yakafunguka, wakaingia katika mji na kutamalaki vilivyomo. Ninakuomba Unisaidie kuvunja kuta zote na kufungua malango ya mahali ninapofanyia kazi, ili kuingia katika eneo hilo, katika ulimwengu wa roho, ili kuweza kumiliki mali na utajiri uliomo ndani yake, kama ulivyofanya kwa Koreshi katika Isaya 45:2-3. Nitendee sasa, nisaidie kuvunja malango ili nipate kuingia kiroho katika eneo ninalofanyia shughuli zangu. Baba, katika Waefeso 6:12 mtumishi wako Paulo anatuonyesha kuwa vita yetu ni dhidi ya wakuu wa giza. Yesu, unajua kuwa katika eneo ninalofanyia kazi wako wakuu wa giza ambao ni sehemu ya ufalme wa Shetani, kama ulivyoonyesha katika Yohana 14:39. Ninakuja kwako saa hii nikiomba uwapige wakuu hao kama ulivyompiga mkuu wao Shetani. Katika jina la Yesu, wasiweze kuzuia baraka zangu zilizokusudiwa katika ulimwengu wa roho. Baraka hizo zitanifikia na kudhihirika katika mwili. Bwana Yesu, umesema katika Mathayo 12:29, ili kutwaa vilivyomo katika mji wa mwenye nguvu, ninatakiwa kumfunga mwenye nguvu kisha kuteka vitu vyake kwa nguvu. Ninasimama hapa katika mamlaka ya jina la Yesu, ninamfunga mkuu wa anga ninapofanyia shughuli zangu. Hebu sikiliza nikwambie neno hapa. Nataka kusema neno moja. Kuna watu wanapoambiwa wamfunge mkuu wa anga wanakimbilia kumfunga mkuu wa anga la Uajemi. Mkuu wa anga la Uajemi, kwa sababu ipo kwenye kitabu cha Danieli. Mkuu wa anga la Uajemi ndio alimzuia Danieli malaika asishuke. Lakini wewe ukianza kufunga, usifunge mkuu wa anga la Uajemi. Wewe hukai Uajemi. Wewe unakaa Bigwa. Wewe unakaa sijui wapi. Funga mkuu wa anga lile eneo. Umenielewa eh? Ondoa mawazo ya kufikiria anafungwaga tu mkuu wa anga la Uajemi. Kila eneo kuna wakuu. Wao wanaitwa territorial powers. Ni wakuu waliopo. Paulo anawaita vizuri sana wakuu. Kwa hiyo unapofunga, funga mkuu wa anga la eneo lako. Na nikitamka eneo lako, lifikiri hilo eneo lako, usifikirie mkuu wa anga la Uajemi. Mkuu wa anga la Uajemi alimsumbuaga Danieli, akusumbui wewe sasa. Kwanza wewe huko Uajemi, huko Tanga, huko Tanzania, huko mimi niko Tanga, wewe huko Morogoro. Twende mbele za Bwana hii inayofuata. Twende mbele za Bwana. Ninamnyang'anya kila utajiri aliyoshikilia katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Ninamtamkia kuwa hana ruhusa kuzuia umiliki na utawala wa mali, kwamba mali hizo zimewekwa duniani kwa ajili ya utumishi wa utume na misioni ya Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, umeonyesha katika Wakorinto wa pili 4:4 kuwa shetani ni mungu wa dunia hii, kwamba anajaribu kuzuia mali na kuweka ugumu wa upatikanaji wake kwa watoto wa Mungu. Badala yake anapofusha fikra za wanadamu ili waendelee kumsujudia yeye. Ninakuomba leo katika jina la Yesu Kristo, kama ulivyofanya katika Kutoka 12:12 ulipopiga miungu ya Misri, ninakuomba upige miungu yote inayoshikilia mali katika eneo langu ninalofanyia shughuli. Baba, maandiko yanaonyesha katika Mwanzo 15:13 kuwa ulimwahidi Ibrahimu kwamba baada ya utumwa wa Misri wazao wake watatoka na mali nyingi. Ndivyo inavyoonekana katika kitabu cha Kutoka 12:35 36 kwamba uliwajalia wana wa Israeli kupata kibali kwa Wamisri na waliwateka nyara mali za thamani. Baba, ninakuja kwako katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba unijalie ahadi ya kupata utajiri mara baada ya kuokoka itimie kwangu. Ninaomba nipe kibali kwa walimwengu, wanipatie kila kitu ninachotaka na kuwateka nyara mali zao kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli. Bwana Yesu, umesema katika Mathayo 13:44, 45 kuwa utajiri na hazina umesitirika. Ninaomba nipe macho ya kuona hazina za utajiri zilizositirika katika mazingira ninayoishi, ili nijivune utajiri uliowekea kabla kuwekwa misingi ya dunia. Naomba nipe hekima ya kuona utajiri uliomo katika maeneo niliyopo. Nisaidie nisitazame kama vitu vilivyo, bali kama utajiri wake uliojificha ulivyo. Nipe macho ya rohoni na masikio ya rohoni ya kusikia maelekezo yako katika shughuli zangu za kiuchumi, katika jina la Yesu. Tazama, kwa unyonge wangu ninaweza kuangalia hali ya nje nikashindwa kuona thamani ya mali iliyojificha, na kuomba nipe ujasiri wa kuchukua hatua za kuthubutu kuwekeza katika biashara na ujasiriamali, na kuomba niwezeshe nichukue hatua za haraka pale ninapoiona hazina na fursa za uwekezaji maishani mwangu. Baba, umesema katika Isaya 53:5 kwamba mtumishi wako Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya shalomu. Shalomu ni pamoja na mafanikio na kustawi. Ninaomba kifo cha mwanao kinibebe katika shughuli zangu, nipate mafanikio. Naomba unisaidie nistawi katika shughuli zangu. Baba, umesema katika Zaburi ya kwanza 1:3 kuwa wale wanaokupenda wewe na kushika amri zako watakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji. Na kuomba unipatie mahitaji yangu ya kila siku bila kupungukiwa. Nisaidie nisitikiswe na mabadiliko ya hali ya maisha, kwa kuwa upaji wangu hautegemei hali ya maisha, bali unatoka kwako. Umesema kuwa kila nilifanyalo litafanikiwa, lakini Baba, angalia, yapo mambo mengi sana ambayo hayajafanikiwa maishani mwangu. Kwa hiyo ninakuja kwako nikiomba unisaidie nikafanikiwe katika kila jambo ninalolifanya. Baba, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako, kwamba utanitendea yote niliyokuomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Pige Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Nataka tutumie dakika kama 5 tufanye maombi yafuatayo. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nipe busara za nyoka, kwa sababu inatisha na hatukutengenezwa kuwa na busara hiyo. Tumetengenezwa kuwa wapole kama hua. Mwambie Bwana, nipe busara. Amen. Hili ni la kwanza. La pili, Bwana umesema ya kwamba ili kuchukua vitu vya mwenye nyumba lazima kumfunga na kuteka. Mwambie nipe nguvu Kwa sababu unahitaji nguvu. Bila ya nguvu huwezi. Unahitaji nguvu. Mwambie Bwana akupe nguvu, akuwezeshe. Asubuhi watu waliokuja niliwaambia, unapohitaji Mungu akupe fedha, unaweza kuzibeba? Can you accommodate that providence? Wewe ni mwalimu wa kawaida, unataka uwe mratibu wa elimu wa wilaya. Mwili wako, nafsi yako, ulimwengu wako wa roho umetengenezwa kiwango cha kubeba ukuu wa elimu, afisa elimu wa wilaya. Inawezekana kiwango chako ni cha afisa elimu wa kata, wewe unataka afisa elimu wa wilaya. Kwa hiyo kiwango chako cha ndani kina determine mahali gani ukae. Omba Mungu akupe nguvu, akutengenezee hiyo space. Kuna kitu najaribu kukisema, wale waliokuja asubuhi wanakumbuka niliwaambia, kama pembe yako kiwango chake ni kidogo, hauwezi kutegemewa kuinuliwa zaidi. Amen. Amen. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, jioni ya leo Baba, tuko kwenye madhabahu yako. Ninawaleta watoto wako Mfalme. Tumezungumza habari ya kuwa na busara kama nyoka. Ninaomba Baba uwape busara watoto wako. Inawezekana kwa miaka mingi sana watoto wako wamefundishwa wawe wapole tu kama hua. Hata mahali ambapo walitakiwa kuchukua hatua za busara waliogopa na kudhani wanakosea. Leo katika jina la Yesu ninaomba busara juu yao, ninaomba hekima juu yao, ninaomba uwezo juu yao, ninaomba ufahamu juu yao, ninaomba umakini juu yao, ninaomba macho ya kuona juu yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, umesema wanahitaji kuwa na nguvu. Ninaomba kwa ajili ya kibali chao, ninaomba kwa ajili ya uongozi wao, ninaomba kwa ajili ya mamlaka yao, ninaomba kwa ajili ya uwezo wao wa kumiliki, ninaomba kwa ajili ya pembe zao, pembe zao zikawe pembe za nyati, pembe zao zikawe pembe za chuma katika jina la Yesu Kristo. Acha pembe yako ikawe pembe ya unicorn kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya malango yao, acha malango yao yafunguke. Kila mlango uliofungwa katika maisha yako unaosababisha baraka zako zisije, leo katika damu ya agano jipya ya Yesu Kristo, I command providence, ninafungua huo mlango katika jina la Yesu. Maroho yote yaliyotumwa kusimamia kutokufanikiwa kwako katika jina la Yesu leo ninayapiga na kuyavunja kwa damu ya agano jipya. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako kuwa na busara, kuwa na hekima, kuwa wajanja, kujua jinsi ya kucheza mziki, kujua jinsi ya kucheza tuni, kujua jinsi ya kushughulika na dunia. Wape busara Bwana. Bwana Yesu ulisema wana wa dunia wana busara kuliko sisi. Tunakataa leo kuzidiwa busara na wana wa dunia. Busara yetu ni kubwa kuliko wao. Asante Bwana kwa ajili yao. Baba, katika jina la Yesu ninaomba kwa ajili ya mtoto wako, umshike kwa damu ya agano jipya. Amen. Weka mkono wako kifuani, niseme neno, niseme neno. Baba mwenye nguvu, Mfalme mtukufu, ninaomba kwa ajili ya shalom, kwa ajili ya watoto wako. Kila mmoja Bwana, mpe shalom, mpe mafanikio Bwana. Yesu ulikufa msalabani kwa ajili ya jambo hilo. Ninaomba mpe macho ya rohoni ya kuona, mpe macho ya kuziona fursa Baba, mpe ujasiri wa kuchukua hatua Baba, mpe uwezo Mfalme, muunganishe Bwana na wafalme wanaoweza kumletea fedha katika jina la Yesu Kristo. Kama Baba ulivyomuunganisha Koreshi, kama Baba ulivyomuinua mwanao Yesu Kristo na kumletea wafalme, ndivyo ninaomba wafalme kwa ajili ya watoto wako hawa ukawalete. Watakuja kwa sura gani sijui, watakuja kwa njia gani sijui, lakini Baba wewe unajua, tengeneza njia. Baba ulisema utasawazisha palipo paruza. Baba sawazisha maisha yao Mfalme. Inawezekana wengine hapa wamekaa lakini hata hawajui watalipaje lile deni. Wako wengine hata hawajui watarudishaje lile rejesho. Baba atengeneza njia. Lakini wako watu Mungu wa mbinguni hapa wameanza kazi zao binafsi, hazijafika mahali. Wengine wameanza nyumba hawajapata pesa za kumalizia. Wengine wanataka kununua gari hawajaweza. Wengine wanatafuta kazi hawajapata.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Leo I command providence unto you katika jina la Yesu. Ninaamuru upaji uje upande wako katika jina la Yesu. Mahali popote pale ulipo, kwa jina la Yesu ninakuinua tena na kukupeleka juu zaidi ya kiwango chako katika jina la Yesu Kristo. Acha ukawe na ushuhuda katika maisha haya, kwa sababu shalom iko juu yako, kwa sababu shalom iko juu yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, sante kwa ajili ya neno lako, sante kwa kutufundisha, sante kwa kutuonyesha mambo mapya, sante kwa kufungua fikra zetu, sante kwa kutukomboa. Kaa nasi Bwana, kaa na watoto wako, wabariki. Zaidi ya yote tusaidie Bwana tuishi maisha yanayokupendeza wewe, maana utakatifu ni jambo la muhimu sana. Tusaidie Bwana, wasaidie watoto wako wasimame imara na wewe Mfalme. Wanarudi nyumbani, watangulie, watakutolea sadaka zibariki katika jina lake Yesu Kristo, amen. Bwana na akubariki na kukulinda. Bwana na akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana na akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Pigie Bwana makofi na vigelegele, haleluya. Tafadhali naomba ukae. Kesho tunaanza maombi ya Yerash. Kesho ni maombi ya Yerash.